Father's Day ni siku maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya kutambua mchango wa wababa wote duniani kwenye familia zao. Amen. Kwa hiyo ukisikia Father's Day, maana yake inabidi tumwangalie huyu anayesherekea ana mchango gani kwenye familia yake. Sio wote wanaume wanapaswa kusherekea Father's Day. Father's Day anatakiwa aiadhimishe au aisherekee au aifurahie baba ambaye anapeleka unga nyumbani, anapeleka sukari nyumbani, analipa kodi ya nyumba, anawajibika kama baba kabisa kwa familia yake. Amen. So kama wewe ni baba na haupeleki sukari, haulipi kodi ya nyumba, haulipi ada kwa watoto, wakati wanaume wenzako wa baba wakisherehekea Father's Day, wewe chukua maji ya 1000 kunywa, afu jiambie mimi sistahili kusherehekea Father's Day. Amen. Na wenye uwezo kutuambia vizuri kwamba fulani anapaswa kusherehekea Father's Day, unajua ni kina nani? Ni kina nani? Wamama. Mama akisema jamani, hii sherehe mume wangu atengwe asiwepo, hatumuulizi kwa nini. Yaani tunajua tu kwamba haja qualify vigezo vya kusherehekea Father's Day. So kwa niaba ya wengine wote au kwa niaba basi ya wamama wote duniani, mimi nasema kwa niaba ya wamama wote duniani kutambua mchango wa mababa wote duniani kwenye familia zao. Amen. Unataka kujua umuhimu wa watu, jiulize toka umezaliwa mpaka umeondoka kwenu, baba yako amekuwa akileta chakula mle ndani, umekula mpaka umekuwa mtu mzima eti. Na huko nje hujua anaparangana vipi mpaka wewe unakula. Kuna watu wanalipiwa ada nyingi, hawa baba wanaokutana nao huko kwenye makazi yao hatujui, Mungu mwenyewe ndo anajua. Sometimes kwa sababu tunatembea unakuta na mtu anapambana kweli kweli mpaka unajiuliza mara mbili mbili, huyu jamaa baadaye akilala anakuwa katika hali gani? Hii yote ni kwa sababu kuna watu ambao wanamtegemea huko nyuma. Amen. So kwa niaba ya wamama wote duniani, kwa sababu Father's Day sio kwa sisi, sio sisi kwa sisi, inabidi wamama na watoto wetu watuwish sisi ma fathers kwamba you guys, you are doing a very great job, you are doing a very great thing. Kuwa baba ni wajibu, kuwa baba sio jinsia. Ukiitwa baba maana yake unawajibika, unahakikisha familia yako inakuwa vizuri, unahakikisha familia yako inasoma, watoto wanalipiwa ada, wanakula, wanapata matibabu wanapokuwa na changamoto. So huwezi kusherehekea Father's Day wakati una mtoto wako hujui hata anakula nini, hujui hata anavaa nini, hujui chochote. Kuna watu wako hapa wanategemea kulishwa na mashangazi, hawa na wenyewe kwenye Father's Day hawapo. Hawapo. Ndio kweli umemzalisha mama wa watu, lakini yeye ndo anapambana mle kwenye hiyo familia. Yeye ndo anachakarika mle. Na wewe baba huko hapa na suruali yako umevaa na mkanda kabisa, unasema happy Father's Day. Jamani, sio baba tunapambana, wewe sio mpambanaji, wewe ni mpambaniwa. Subiri siku ya Mother's Day, tunaweza tukatafuta nafasi zilizoachwa wazi, tukakuchomeka kwa dharura. Lakini leo ni Father's Day. So mimi natambua mchango wa baba wote duniani kwa namna ambavyo wanapigania familia zao. Wababa wanapitia changamoto nyingi sana. Niliwapo shuhuda juzi Jumapili kwamba nilikuwa naenda sehemu fulani kumchukulia bright form ya shule kwenye kilima hivi cha kupanda, namuona jamaa yuko na toyo amekwama na mzigo mzito nyuma yake. Yaani hawezi hata angekula akashiba aje asukume bado asingeweza. Lakini bado alikuwa anapambana kuitoa toyo kwenye gia ili aweke aiwashi ipande mlima. Tukapaki gari tukamsukuma pale. You see, so imagine jamaa anapambana kiasi hicho ni kwa sababu ana familia huko nyuma inamtazama. Kuna watoto wanakula. Mimi najiulizaga wakati mwingine nilipokuwa nakaa peke yangu hata mtoto sina. Nilikuwa nasema hivi, inawezekanaje baba hawa kila leo tulikuwa tunakula? Yaani alikuwa anafanyaje fanyaje mpaka kila leo tunakula? Nimeajiriwa ni mwalimu lakini nakosa hela ya kwangu mimi mwenyewe, niko peke yangu. Baki naangalia nyumbani kule nakuta tulikuwa tunakula kila siku. Imagine unakula asubuhi, mchana na usiku. Kuna mwanaume mmoja tu ndo anawajibika. Vikisha mama anasema vimeisha, huyu mzee anapambana na leta. Amen. Kuna mwanaume mpaka wenyewe mnakula ametukana na bosi wake, amegombana na watu, lakini yote anaangalia familia yangu. Mtu anafanya kazi halipwi on time, anagombana ili apewe hela. Nini? Kuna mtoto anatakiwa alipiwe ada, kodi ya nyumba imeisha, anatakiwa ahakikishe kwamba watoto wanapata mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo kwa sababu sasa aliyeko hapa mbele sio mwanamke, ni mwanaume, basi na mimi nasema kwa niaba ya wanawake na watoto kuwatakia ma Father's Day, happy Father's Day. Ninyi ni watu muhimu sana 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 sana.
Ninyi ndio watu ambao mnawafanya watoto wenu wanasoma. Ninyi ni watu ambao mnawafanya wadada wa watu na wamama wa watu wametoka kwenye miji yao huko, wameacha wazazi wao, wamewafuata ninyi, na mpaka leo wana survive, wanakula, wanavaa, wanaishi vizuri. Mnatoka asubuhi mnaenda kupambana wenyewe huko, mnarudi jioni na mmebeba vifurushi nyumbani, watu wanakula, wanaishi. Nyie mnafanya kitu kikubwa sana. Mimi nawaombea kwa Mungu aendelee kuwapa afya njema, ulinzi, lakini pia awape wepesi kwenye utafutaji wenu. Mungu asiwapungukie kabisa huko, ili familia zenu ziweze kuendelea kuneemeka na uwepo wenu hapa duniani. Once again, happy Father's Day.